Sasa leo bwana, naenda kuzungumzia kuhusiana na ishu ya utalii, si ndio? Mkoa wa Songwe bwana una vitu vingi sana vya utalii. Moja ya vitu ambavyo vinavutia zaidi pale kuna chemichemi ya maji moto mkoa wa Songwe, lakini pia kuna kimondo, tunajua umewahi kusikia. Sasa bana, mimi leo nataka nikwambie kuhusiana na ishu ya kimondo. Hicho kimondo ikoje? Sasa bana, watu wengi walianza kukibarikia jina kwa kimondo cha maajabu. Na ilikuwaje? Hii bana ni moja ya vivutio adimu vya utalii nchini ambavyo kinawashangaza wengi sana. Kimondo hiki bwana kilianguka miaka 1840 katika kijiji kimoja kinaitwa Ndolezi, wilaya ya Mbozi. Sasa bana, kipo kilomita kama 62 hivi kutokea Mbeya mjini, kabla ya mji wa Mlowo na Vwawa, kuna kijiji kinaitwa Mahenje. Hiki kijiji bana ndio njia panda ya kuelekea kwenye kimondo. Kijiji ambacho kinaitwa Ndolezi, ambacho hichi kijiji bwana kiko kata Mlangali, kilomita 12 kutokea barabara kuu ya lami. Sasa bwana, kimondo hiki kinakadiriwa kuwa ndio kimondo kikongwe zaidi ya vile vilivyopo sasa duniani. Hiki bwana kina mchanganyiko wa madini mbalimbali kama vile chuma, nickel, copper, sulfur na phosphorus. Sasa kimondo hiki bana, asilimia kubwa ni chuma, yani kwa asilimia 90 ni chuma. Umeona, lakini ukiangalia kama nickel na asilimia 8, copper, sulfur na phosphorus yenyewe ni asilimia 2. Hiki ni kimondo cha 4 kwa uzito, ikiwa na tani 12. Cha kwanza chenye uzito ni tani 60, kiko nchini Namibia. Nchi zingine zenye vimondo ni kama vile Marekani, Greenland Magharibi, Mexico na Argentina. Kumekuwa na stori nyingi sana, mambo mengi sana yamekuwa yanaelezwa kuhusiana na kimondo hiki. Stori ambayo imebakia imegubikwa mpaka wakati huu hapa ni mtu wa kwanza kuweza kuona kikimondo. Kuna stori ziko ambazo wanasema kuwa ni usiku mmoja ambapo watu wengi walikuwa kwenye utulivu, walisikia kishindo ambacho kiliwafanya watu wengi wawe na hofu. Then kesho yake asubuhi, katika pitapita za huku na kule, yuko mwindaji mmoja ambaye yeye aliona kile hicho kimondo, hakujua mwanzo kama ni kimondo. Sasa stori ilikuwaje? Bana, kimondo hiki kwa mara ya kwanza pia kuna stori inasema kilivumbuliwa na mwenyeji ambaye wa maeneo hayo ya Mahenje. Sasa huyu bwana alikuwa ni muhunzi. Alikuwa ni muhunzi ambaye yeye alikuwa kwenye hayo maeneo. Jamaa alizani kuwa ni jiwe la chuma, lakini alipojaribu kulikata alipata ugumu ambao ulimshangaza zaidi na kushangaa inakuwaje jiwe liko hivi. Sasa muhunzi huyu ambaye alitoa taarifa, unajua zamani pia miaka hiyo kulikuwa kuna machifu, yani miaka hiyo walikuwa ni machifu, mwaka 1800 walikuwepo machifu ambao ndio walikuwa wanaongoza nchi zetu hizi na nini. Kama unavyojua kwamba nchi yetu ya Tanzania ilipata uhuru ikianzia Tanganyika mwaka 61, si ndio? Kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. So miaka 1800 na kitu huko kulikuwa na machifu ndio walikuwa wanatuongoza. Ambapo sasa baada ya muunzi huyo bwana kuona ishu haelewi, akabidi aende kutoa taarifa kwa chifu. Sasa baada ya chifu kushuhudia ile jiwe la ajabu, aliwaambia watu wake kuwa ile ilikuwa ni baraka za Mungu. Unajua tena mambo za imani kwamba ile bwana ilikuwa ni baraka za Mungu. Kwa hiyo sasa jamii ile bwana kwa ujumla walianza kwenda kufanya maombi pale, kwa maana kuabudu pale, yani kuabudu, kwenda kupeleka maombi yao pale, na walikuwa naamini kama maombi yanasikilizwa. Juzi juzi hapa pia kuna story ambayo niliipata mimi mwenyewe, tulienda sehemu, kuna sehemu moja Songwe inaitwa Maji Moto. Watu walitumia yale maji, wengine wakasema anawasaidia kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Hizo ni imani, si ndio? Sasa bana, ilipofika mwaka 1930 alikuja Mjerumani mmoja kutokea Afrika Kusini aliitwa William Conit. Huyu bwana ndiye ambaye alikuwa mtu wa kwanza kuweza kugundua kama kile ni kimondo, na akaomba wazawa wampeleke kwenye jiwe la maajabu, na aligundua lile halikuwa jiwe kama ambavyo watu wengi walikuwa wanasema. Sasa aliomba serikali ya kikoloni ya Ujerumani itume wataalamu wake wa miamba ili kufanya utafiti. Haikuchukua muda, walikata kile kipande kidogo wakapeleka Uingereza kwenye maabara. Mwaka 1931 majibu yalirejea na kubaini kwamba kile bwana kilikuwa ni kimondo. Sasa kimondo hiki bana, maajabu yake mengine, kimetawaliwa na chuma kwa kiasi kikubwa. Najua unaelewa kwamba chuma mara nyingi inashika sana moto, hata jua pia. Lakini bana, hiki chuma utofauti wake ni kwamba kinashika sana ubaridi. Yaani kimondo hiki bana ni cha baridi wakati wote kutokana na mchanganyiko wa madini yake. Sasa madini ya chuma kwa kawaida hupokea joto, lakini madini ya nickel, haya ndio madini ambayo yana nguvu kuliko chuma kwa kutawanya joto. Sasa nickel ukiangalia na asilimia chache sana, kuna kama asilimia 8 kwenye kile kimondo, ila kinaweza kabisa kudhibiti zile asilimia 90 za chuma. So ukiangalia kabisa kwamba ni kimondo cha baridi, na watu wengi wamekuwa wanaenda pale kwa ajili ya kuweza kujipatia mambo mengi, kwenda kujua inakuaje na vitu kama hivyo, si ndio? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Kelly TV. Mimi naitwa Kelly Junior wa Kelly TV. Bye bye.